Bana, hope uko poa kabisa, ambao unaendelea kutufuatilia popote pale ulipo, zikiwa ni za kimichezo. Tunakusogezea burudani na zote kadha wa kadha tunakusogezea kupitia hapa hapa. Mimi nikushukuru kwa timu yako na hope so kwamba utakuwa unafahamu siku ya jana CCM Kirumba kulikuwa kuna nini kiliwaka. Simba Sport Club alikuwa pande za Mwanza akikipiga na Polisi Tanzania ya Kilimanjaro, lakini kwa uwanja wote walikuwa ni wageni kwa kuwa tunajua uwanja wa Polisi upo Moshi mkoani Kilimanjaro, ila kwa changamoto za miundombinu basi wakaamua kuchagua CCM Kirumba kuwa uwanja wao wa nyumbani. Sasa Simba jana alikuwa na kibarua cha kukaribishwa na Polisi Tanzania, na mchezo ambao Polisi waliingia kucheza na miili, sio kucheza mpira, kitu ambacho tulipata kushuhudia mabadiliko ya kocha akiwa ni ya lazima na sio ya kiufundi. Tulipata kushuhudia Mzamiru akipata majeraha, nafasi yake akareplace Hassan Dilunga HD, lakini pia tukapata kuona Chris Mugalu naye hakuwa vizuri, nafasi yake akaweza kuichukua Meddie Kagere, lakini pia Larry Bwalya yakiwa ni mabadiliko ya kiufundi kwa kocha akimpisha Erasto Edward Nyoni na kukamilisha ile sabu ambayo inatakiwa. Lakini all in all Simba wameweza kuvuna pointi takribani 3 pale CCM Kirumba mbele ya Polisi Tanzania. Kwa hivyo tunasema Polisi na Simba, Simba wamechukua pointi 4 kwa michezo yote miwili, kwa kuwa mchezo wa kwanza waliweza kutoka kwa sare ya 2-2. Right now mchezo wa pili Simba kupitia kwa Luis Jose Miquissone dakika 28 akaingia kambani kwa mpira wa adhabu na likiwa ni goli bora kweli kweli, ambapo tulipata kushuhudia mpira kutoka mguuni kwa Miquissone mpaka golini bila kuguswa na mtu yoyote yule. Bana, hiyo ndio Simba ambayo imecheza tayari michezo yake 28 na alama zake 70 kibindoni. Simba ana uhitaji wa takribani alama 6 peke yake kuweza kujihakikishia mazingira zaidi, mazingira mazuri na kutoambiwa kitu chochote na mtu yoyote, na akicheza mchezo 3 atatangaza ubingwa kwa kuwa hakuna timu ambayo itaweza kumnyang'anya tena. Na mpaka sasa hivi tukitazama asilimia 90 kwa muonekano ama kwa upeo wangu mimi naona Simba ana asilimia 90 za kuchukua huo ubingwa kwa upande wangu mimi. Yaani tusubiri tu na tuone. Basi mara baada ya kukamilika kwa game jana Vodacom Premier League, Simba Sport Club wamefanikiwa kurejea jijini Dar es Salaam wakitokea jijini Mwanza. Mara baada ya kukipiga na Polisi wamepokelewa vizuri, mapokezi yakiwa ni mazuri na tayari wako jijini Dar es Salaam wakijiandaa na michezo mingine inayokuja. Tunajua mpaka sasa hivi Simba na michezo 6 mkononi ili kukamilisha ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia yupo hatua ya nusu finali michuano ya Azam Sports Federation Cup ambapo nusu finali ataenda kukipiga na Azam. Lakini tulipata pia kushuhudia under 20 Mtibwa Sugar wakiondoka kidedea siku jana, nafasi ya pili ikishikwa na Yanga huku nafasi ya tatu ikishikwa na Simba mara baada ya kumpiga Azam kwa mikwaju 4 ya penalty kwa 1, na Yanga wakipigwa kwenye fainali na Mtibwa kwa magoli 2-1. Hivyo ndivyo ambavyo imetokea na ndo matukio ambayo yametokea kwa siku ya jana, lakini tutaendelea kuitazama ligi kuu kwa undani zaidi, ligi kuu ya hapa Tanzania bara tutaendelea kuitizama kwa ukaribu zaidi kuona basi ni nini kinaendelea. Na nikukumbushe tu pia siku hii hapa ya leo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea na takribani michezo mitatu itapigwa. Kagera Sugar atashuka dimbani kukipiga na Ihefu mishale ya saa 8 kamili za mchana. Lakini Biashara United atashuka dimbani kukipiga na JKT Tanzania mishale ya saa 10 kamili za jioni. Yanga atashuka dimbani kukipiga na Mwadui mishale ya saa 1 kamili za usiku. Hicho ndicho kitu ambacho kitaenda ku happen siku hii hapa leo kunako Vodacom Premier League. Simba tayari wapo DSM wakisubiri mchezo mmoja wa Ligi Kuu Tanzania Bara na mchezo mmoja wa Azam Sports Federation Cup kukamilisha mwezi huu hapa, and then tutaianza Julai tarehe 3 kwa uzuri kabisa, tukishuhudia mtanange wa Simba pamoja na Yanga, huku basi tukiwa hatuamini kama mchezo huo tutauona ama hatutauona. Tusubiri na tuone, lakini ndio hivyo nimekusogezea kwamba Simba tayari wametua jijini Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia. Naitwa Rehema Hamis.